Nilikuwa darasa la 8 na nikapata mimba. Sasa ilibidi niende nioleke mapema.
Elimu imetajwa kuwa ufunguo wa maisha, lakini kwa wasichana sehemu ya magharibi mwa Kenya, ufunguo huu umekuwa mgumu kupata, wengi wakiacha shule. Ni nini kinachosababisha wasichana hawa kuwa wazazi wakiwa wachanga? Ili kutegua kitendawili hiki, tulielekea eneo la Mumias. Kituo cha kwanza, hospitali ya St Mary's mjini Mumias. Tunakutana na wasichana wawili ambao wamelazwa hapa baada ya kujifungua. Wote wawili walijifungua bila matatizo na sasa wanaanza safari mpya. Daktari kwenye hospitali hii akifichua idadi ya wasichana wanaopokea kila wiki ambao wamekuja kujifungua.
Mwaka mmoja uliopita tumekuwa na a total of 30. On average tunaweza sema ni 2 to 3 kwa kila mwezi, wawili kufika kwa watatu.
Lakini si wote waliofanya makubaliano na wapenzi wao kupata watoto. Kijiji cha Busashi, kaunti ndogo ya Butere, tunakutana na msichana huyu nyumbani kwao. Angekuwa kidato cha kwanza akiendelea na masomo yake kwenye shule ya upili ya Ituti, lakini sasa yuko nyumbani akiwa na mimba ya miezi 7.
Kwa nyumba, kaambia ndugu yangu, enda uone nini, uone TV. Na mimi akaniita kwa bedroom, akaniambia kuja uanze kutafuta bagi hapa ndani. Sasa vile nilifika kwa bedroom, akaanza kuniambia tafuta chini ya kitanda bag, kuna bag hapo mingi sana, uangalie yako. Sasa vile nilinama chini ya kitanda, akaanza kunishikashika kwa mgongo.
Na kama wasichana wengine wengi sehemu hii, msichana huyu hakumwelezea yeyote kilichojiri.
Mtoto alikuwa amekataa, lakini nilimpeleka kliniki huko Bulanda, wakampima, wakagundua kumbe huyu mtoto ako na mimba vile wanasema.
Azae na yule achukue jukumu ya vile mtoto atangojwa.
Ingawa tatizo kwa familia hii ni jinsi ya kumlea mtoto, Daktari Lungatso anasema kuwa kuna matatizo ya kiafya yanayotokana na wasichana wadogo kujifungua.
Mtoto mwenye anapata mimba tuseme akikuwa na miaka 14, mtoto kama huyu njia zake za uzazi hazijakomaa. Sasa ikifika wakati wa kuzaa mara nyingi inakuwa shida, bado ni mchanga na amepata mtoto mwingine. Mara nyingi huwa tunaishia kuwapasua ndio mtoto atoke ndani vizuri.
Ripoti ya afya ya uzazi nchini ya mwaka 2013 inaonyesha kuwa mimba 103 kati ya kila 1000 ni za wasichana kati ya miaka 15 na 19 nchini, huku idadi ya wasichana wanaoacha shule kutokana na mimba za mapema ikizidi kupanda. La kushangaza ni kuwa visa vingi vya wasichana hao ambao hunajisiwa haviripotiwi.
Hizi visa zenye hazikui reported, kuna uwezekano kwamba wazazi ama guardians huwa wana compromise hizi cases, wanakaa alafu wanapeana kitu kidogo na zinaishia pale.
Kijiji cha Kameshia, eneo la Mumias, ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na wasichana kuacha shule punde wanaposhika mimba, na wenyeji hapa wana sababu zao. Shule ya msingi ya Kamashia imechukua hatua hii ikiwa na matumaini kuwa hali itabadilika na kuwezesha wasichana kuendelea na masomo yao.
Tukasema watoto kuanzia class 6, 7 and 8. Tukienda kufunga shule vile vile sasa hizi kama December holiday hivi, hawa watoto tuko hapa neighboring hospital, tunaambia wote waende hapo wapimwe.
Mimba za mapema kwa wasichana zinabakia kulemaza jamii nyingi nchini, hasa eneo hili. Victor Kenani, Citizen Nipashe.